Za Mungu. Kila jambo huja kwa wakati, kwa kila nyakati huja kwa sababu ya sifa ya Mwenyezi Mungu. Sikutegemea kwamba siku moja ningekuja nisimame kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Namshukuru kakaangu na ndugu yangu sana aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Songwe, ndugu Mkola, ameuendesha mkoa salama salimini mpaka hapa tulipofikia. Ameujenga mkoa mpaka hapa ulipofikia. Alirudisha sifa kwa kurudisha majimbo yote ya kata mpaka madiwani. Haya ni mafanikio. Pia namshukuru kwa sekretarieti yetu kwa ushirikiano wakati wa uchaguzi. Ndugu zangu, muda ni mfupi sana, lakini sema maneno mawili. Mkoa wa kijani utapatikana kama tutakuwa na mshikamano, kama tutakuwa na ushirikiano, kama tutaendekeza majungu. Nimekabidhiwa msalaba. Ni msalaba wa mfuriko uliojaa mambo mengi, mambo ya mpasuko, mambo ya kusengenyo, mambo ya kadha kadha ambayo hawezi kutufikisha tunakokwenda. Moja ya jambo ambalo nitaomba ushirikiano tushirikie ni kuwa na mawakala wakati wa chaguzi za Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi za matawi mpaka mkoa wetu. Inachafua image na sifa ya mkoa wetu. Ndugu zangu, kumeibuka wanachama ambao sasa hivi ili uweze kuchaguliwa lazima utafute mtu ndiye msemaji kwa kutumia hela. Tunachafua Chama cha Mapinduzi. Swala hili sitalipa nafasi, na kama lilikuwepo huko nyuma, naomba mimi niseme kwamba tafadhali wapunguze kama sikulimaliza. Mimi kama mwenyekiti mpya mkoa wa Songwe nasema naomba ushirikiano. Nitafungua milango, maoni, mapendekezo, ushauri nitakayoona ya kujenga nitayafanyia kazi, nitaona yale nitakayoona ya kupotosha sitayafanyia kazi. Tufike mahali tuwe wa kweli, tuone aibu, tujenge ukumbi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika miaka hii mitano. Baada ya kusema hayo, ndugu msimamizi, ndugu viongozi, nasema mkutano umeahirishwa mpaka utakapopangwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.